Songa songa, nataka niongee kitu hapa kidogo.
Wakamba wote hawana akusai watembei kwa manyoka.
Kwa majina naitwa Joshua Mwendo kutoka Makueni na nataka niseme hivi. Kalonzo, usikuwa unaomba kiti ya urais Wakamba wenzako waumie.
Umosa anamaliza.
Wale waworia pale, wale wa shifters wanavamia Wakamba usiku. Na wakiwavamia usiku wanakuwa wako na bunduki.
In miluwe. In mitiyo.
Na wanavamia usiku wanawapiga na bunduki. Si ati sisi hatuwezi vita Kalonzo. Lakini kuna vile kunaendanga Kalonzo.
Anasonga dhogi to fatu simu lito mdogo mdogo.
Kama kiongozi unafaa uonge tena, haswa ni kwako. Tokea kwa barabara uambie watu wa Kitui, hata kama Murkomen ameshindwa na hiyo kazi yake, tunaweza pia mtuachie chance ya wiki 2 tu peke yake, na sisi tupambane tujiokoe.
Anasonga songa dhoge to swati simu to ochulo lito mdogo mdogo ka osasimo sanga simu songa.
Tunaweza. Hakuna warrior anaweza anashinda Mkamba vita. Mtu anakula sipangeni anashinda Mkamba hata bila bunduki, hata bila silaha.
Songa.
Hakuna warrior anaweza piga Mkamba.
Songa.
Mimi mwenyewe naweza piga warrior wawili mimi mwenyewe.
Ichajo two time to
Hakuna warrior anaweza piga Mkamba na vita bila bunduki, hata bila silaha, mkono peke yake warrior hakuna vita anaweza nipiga mimi.
mkopa to chai.
Mtu anakula supageti anakula nini? Sisi tunakula omena. Hatuwezi. Nilikuwa nataka niambie Kalonzo, tokea kwa barabara utetee watu wako. Huko pande ya Kitui watu wako wanaumia na sisi watu wa Makueni natuuma. Ama unataka backup? Sisi hatutaki mambo ya vita pale Kitui. Hatufurahii. Hatufurahii. Hatufurahii kuona Wakamba wakikufa. Inatuuma sana. Kwa hivyo si ati ni Ukambani peke yake, hata vita iko Meru bwana, ya watu bwana. Mnaongea kitu hamjui. Hata Wameru wanauawa. Haya, thank you, sawa. Ongea tu. Sasa nilikuwa nasema nataka niongee story ya Nairobi. Hapa Nairobi nataka niambie Babu Owino, Sakaja, wale wanasimama kama na Kakure. Ule jamaa anaitwa I think anaitwa Meja, anaitwa mnamuitanga aje ule huko Embakasi, Gakuya.
Kakuya.
Gakuya, wacha niwapee historia hapa Nairobi vile itaenda. Babu akisimama governor Nairobi na Gakuya asimame governor Nairobi na Sakaja tu sasa sitting governor, hii mambo itaharibika. Kwa vile ukiangalia vizuri Babu na Sakaja ni kama in fact Nairobi ndio upate hii kiti. Hata ukiangalia Kidero Sakaja nini, I mean Kidero Sakaja na huyu jamaa mlikuwa mnaitwa Kidero alipata through Waluhya na Wajaluo. In fact Waluhya wamedominate Westlands, Dagoretti na wamedominate hapa Makadara. Umenielewa? Wako na nini?
Makadara. Kwani walo kaile bana. Acha ujinga.
Kiza. Kwa hivyo nataka niseme hivi.
Kama unazaa Makadara.
Kwa hivyo nataka niseme hivi. Babu ukisimama gavana na Sakaja asimame gavana, uka kura mtampea hii kiti.
Makadara. Walo kodwa kae.
Na hii kiti Wakikuyu wameishi kuililia hii ya Nairobi hii. Kikuyu wameishi kulilia hii governorship ya Nairobi sana. Na babu ukisimama na Sakaja asimame, uga jamaa atachukua. Kwa hivyo nataka niwaambie mkae chini muongee. Power iishangi bana, inazidi kurudi. Kwa hivyo utulie. Na nataka niseme hivi, yule Mkamba ametoka hapa, huyo si wetu. Na kama ni Mkamba kamili, aende Makueni aanze kusema Kalonzo ni bure. Kama ni mwanaume kamili, huyo si wetu, ni Mbeere. Hata ukiangalia vile ako mweusi, sisi hatukuangi na watu weusi. Hatunanga watu weusi Ukambani, huyo si wetu.
Sasa oya, huyu ni Mkamba ni mweusi.
Amosh na mother. Watu tunajua wewe ni kiwi na mother kwanza. Kwa hivyo Mr. Speaker, nataka niseme hivi Kennedy Songa Songa. Nikimalizia nataka niseme hivi.
Songa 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 songa.
Mshajua mkatae mpende, mkatae mpende Omosh. Mimi nishajua mshapotea kitambo. Ruto alikataliwa mpaka na watoto. Naona maana amekataliwa, mtoto apigwa kwa shule juu ya kuitwa Ruto.
Ambia sawa.
Alikataliwa. Kwa hivyo nataka nikwambie,
Si mimi, ambia yeye.
shika uongee Omosh tusikie pia, lakini nakwambia hakuna vile mko mnaenda nyumbani na Ruto wenu.
Sawa, asante. Umemaliza?
Nimemaliza.
Oh.
Oh, asanteni sana. Oh, kwa majina mimi ndio Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad, na mimi ndio msema ukweli. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mimi venye unaniona hapa, mimi ni Raila mifupa, Ruto damu. Ile maneno nimesema, hiyo ndio direction ya Wakenya wote. Kitu ya kwanza, nimeona Rigathi Gachagua hako na kinaga ubaga atasimama. Kwa hivyo mimi naomba watu wa Mount Kenya, kingpin wenu kwa saa hii kufikia leo ni Uhuru Muigai Kenyatta, na hiyo kura yote inapelekwa kwa William Samoei Ruto. Mtapigia William Samoei Ruto kura, mupende msipende, mupende msipende. Nimesikia mada hapa, mtu anauliza ati raundi kura itaibiwa ama haitaibiwa. Wewe amuka asubuhi, enda piga kura. Ukishapiga kura, enda kwa nyumba watch kwa TV. Mapolisi ndio watabeba hiyo kura wakipeleka Bomas. Hao mapolisi Rigathi Gachagua ndiye analipa, si ni Ruto? Tutaongezea kwa njia. Yes, tutaongezea kwa njia. Hiyo swali ya ujinga kama hiyo msiwahi uliza hapa. Ati mtu anauliza kama kura itaibiwa. Kura itaibiwa, nani ataibiwa kura? Umejua kuna swali zingine za ujinga, swali vulgar fraction. Mtu anauliza kura itaibiwa. Rigathi Gachagua amewahi simama mkajua kura yake ni ngapi itaibiwe?
Hii Kenya mtu sahihi anafaa kuibiwa kura ni mtu mmoja, Wajackoyah peke yake ndiye amewahi simama, anajua kuna kura 500 na yeye Wajackoyah unaiba nini baki nini? Rigathi Gachagua anasema kura itaibiwa, itaibiwa. We nini yako inaibiwa? Umewahi simama Kenya? Unajua kuna kura ngapi? Kwanza Rigathi Gachagua akisimama president Kenya, nataka mpaka kura ya bibi yake mpaka yake ibiwe. Polling station inapiga kura itangazwe Ruto 10,000 yeye zero. Kwa hivyo hiyo swali msiwahi uliza. Ruto hawezi andika IEBC alafu kujitangaze Rigathi Gachagua. Hiyo tunaweza kuwa wajinga sana. Tunaweza kuwa wajinga sana. Na hii sasa bado ni mzuri. Ruto akisharudia term yake ya pili, serikali tunataka kuweka wajinga tupu. Mtu mwerevu ni Ruto tu peke yake. Mimi ndio nitakuwa PS Interior.
Kwa hivyo wewe ni mjinga.
Ile kazi ya Raymond Omolo.
Kwa hivyo unakuwaga mjinga.
Si ndio? Mimi ni mjinga. Yes.
Hebu
Usiku wa manane apewe kazi. Lakini usilewe kwa kazi.
nani amesema wachani kuniangalia mimi nalewa.
Yeye pia anapewa PS.
Sawa sawa.
Yeye pia anapewa PS.
Mimi nitakuwa kazi ya Raymond Omolo. Almost 1 hour. Pia pewe akuwe OCS pale Githurai 45. Yeah, yeye ndiye anapanga mapolisi, watu wakienda maandamano. Anaangalia hivi akiona Bukusu mwenye mapua yake ni kubwa kama mapua ya ng'ombe. Wewe enda Kiambu.
Kimbi
Ukiangaliwa hivi uone wewe ni Mkamba, ai we ngota pia we.
kimbi akwe kupanguza choo.
Wewe unapelekwa Nyanza mahali hakuna vita. Raundi hatutaki mchezo. Tumeona saa hii mkitaka kujua watu hawapendi. Ati saa hii mtu msichana hapa juzi amechora Ruto hapa.
Kwa matiko.
Amechomwa na acid. Mimi nataka kusema leo, mimi raundi hii naenda kuchora Ruto kwa dudu yangu na nikatie Njeri. Sitaki mchezo mimi. Hamwezi kuwa mnatuchukia hivyo.
Hey, ni mbaya.
Hamwezi kuwa mnatuchukia hivyo. Ati mtu anachora Ruto hapa, anachomwa na acid.
Si mimi sasa wewe.
Huyu jamaa amejaa ngori bwana. Amejaa ngori.
Kuna wenye wanataka kuongea. Watasema hizi maneno nataka kusema. Mimi nasema hivi. Hiyo mchezo ya watu wa Mount Kenya, hiyo mambo ya koti kubwa hiyo, sisi hatutaki. Hatutaki hiyo maneno. Na William Samoei Ruto, hizo vitu za Ebola, jenga Mount Kenya. Jenga hizo vitu pale.
Zote.
Yes. Hizo chemical tukitumia tukatae inalipukia huko. Hatutaki hiyo mchezo hapa. Yes. Hatutaki hiyo mchezo. Amerika wanatengenezanga hizo madawa za Ebola na nini na nini. Ikiwashinda wanalipua inaingia China. Sisi tukilipua itaenda wapi? Tengeneza Mount Kenya. Moja weka pale Nyeri, moja Githurai 45, lakini macho ya hiyo dawa iangalie Mount Kenya. Isiangalie huko. Iangalie ile side. Ikilepuka ikutane kuti kubwa huko. Ikutane na wa Moshomba huko.
Imalizie huko.
Yes.
Kwanza choo yenu leo iko na damu.
Ikutane na watu. Yes.
Choo yenu leo iko na damu.
Yes.
Nimeshaingia.
Choo gani?
Kwa plot yenu.
Mimi naenda gym.
Kwako.
Mimi niko healthy.
Damu iko.
Mimi niko healthy. Mimi sasa naishi kwa affordable. Mahali hata hiyo Ebola haiwezi fika kwa dirisha yangu. Yes.
Damu iko hapo.
William Samoei Ruto, dirisha yangu weka ya kioo. Na angalia chini venye Ebola inafanya watu. Ikipata mtu ya kuti kubwa idili nayo abnormally. Sisi Wajaluo sisi tunakula samaki na omena.
Mwambie kupe private
Ebola haiwezi nitishia.
Tuone mimi.
jet.
Ati Ebola iue usiku wa manane iwezi.
Aje.
Usiku wa manane anakunywa vitu kali. Ebola iwezi. Iwezi. Ebola iwezi. Ati
Kweli.
sasa usiku wa manane anatangazwa kwa TV ati mwenda zake usiku wa manane ameolewa na Ebola.
Aje.
Aje.
Au.
Aje, aje. Aje.
Eh?
Ebola ikuje hapa Kenya. Vitu zijengwe pale Mount Kenya.
Watu wa kukula waru na
Na hiyo dawa ikishatengenezwa kuwa mzuri, tunachukua mtu mmoja tuna test naye. Ruto chukua Rigathi Gachagua ama Nuru Okanga. Test nayo hiyo dawa. Yes. Hiyo dawa ikikuwa mzuri, leta Mama Lucy, ikutane na Gaucho. Mtu ya one time Ebola, Ebola, Ebola. Ukiwa tu one time Gaucho, Ebola, Ebola.
dunga.
Tafuta watu wanono. Kitunga Ebola huku inaua nusu. Nusu inabaki uhai. Kwa sababu sisi hatuwezi kubali. Ati Kenya sasa hivi yenye tuko serious.
Utaki bola enda ku
William Samoei Ruto anajenga kila kitu.
bola yewe.
Mtu anakuja kusema ati Matiang'i kuwe president.
Aje.
Kama mnataka jokes, wekeni Matiang'i. Alafu mkuwe wengi.
Haikuja hapa anawanyambia tu anatoka.
Auze miwa.
Hatuwezi kubadilisha Ruto na mtu wa kunyamba nyamba ovyo ovyo hapa.
Auze miwa.
Hatuwezi. Matiang'i. Hao watu wa koti kubwa ndio walikudanganya ukaacha kazi yako. Matiang'i alikuwa kazi yake ilikuwa ishashika huko Amerika.
Kuuza gazeti.
Matiang'i alikuwa anachonga miwa huko. Akadanganywa hapa, akapewa chama inaitwa sijui Jubilee.
Uji moto.
Ati simama nayo president. Bwana, mimi nasemanga huku Kisii kama kuna mtu anafaa kusimama na Embarambamba si Matiang'i.
Uji moto.
Na Matiang'i anaweza shinda tu kama miwa inapiga kura, avocado inapiga kura na ndizi
Na ndizi
Na uji moto.
na hizo nini zao hizo mboga ya kienyeji, terere, saga ipige kura.
Kienyeji, mboga ya kienyeji.
Lakini kama ni wananchi Wakisii wote ni 500.
500.
Wakisii wote, na hapo ndani pia kuna Wajaluo wameishi hapo ndani. So kwa hiyo 500 bado na reduct ya Wajaluo. Hadi mtu anasema Matiang'i atakuwa president. My friend, nyinyi ni wajinga aje? Hii Kenya sasa tuko serious. Hatuwezi badilisha Kenya na foreigner. Ati sasa tutoe Ruto tuweke Bukusu. Ati anaitwa nani?
Nakimbia.
Sina tembea hii Sifuna.
Sifuna.
Ati Sifuna kuwe president. Sifuna mwenye mfuko yake nyoka imeishi huko. Akiingiza nyoka inamuuma. Sifuna hawezi kupea hata shilingi moja. Akikupea anaenda kula sabuni na sponge.
We.
Ana hata chakula ya kula. Mimi Kenya siwezi pigia mtu kura mwenye nimeshinda na utajiri. Sifuna zinasusana naye kwa pesa. Sifuna zinasusana naye. Sifuna hawezi mwaga fuel kwa TX atoke na hapa mpaka Tao, inazemikia hapa katikati. Alafu mtu anasema kuwe president. Aje bwana.
Aje.
Aje.
Wakenya sio wajinga.
President mwenye anaweza kuwa hapa Kenya watu watatu ni William Samoei Ruto.
No one other than William
William Samoei Ruto. Opio nani anaitwa nani? Mbadi. Mbadi anaweza kuwa president. Mbadi anakuwa president vizuri sana. Juu anaenda tu hapa Mount Kenya. Anachukua ushuru. Hapa hapa. Ikikuwa mbaya weka tu pochi la biashara hapo juu. Gari yoyote inatoka Mount Kenya ikiingia hivi inalipa 1000 iingie. Kama si hivyo wafanye biashara kwao.
Watalipa.
Huyu anaweza kuwa president. Mtu wa tatu Gladys Wanga.
Ni
Hao tu.
Yeye pia atachukua
Hao tu. Hao tu ndio wanaweza chukua.
Hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli.
Yes. Wanga si anatoka Homa Bay. Si ana cross to border na nini? Na nini? Na boat. Anachukua pesa Tanzania na Uganda anarudi nini? Homa Bay.
na samaki.
Hao ndio wanaweza kuwa president. Hao tu. Matiang'i aenda chonge miwa Amerika, arudi wiki moja, kampeni nayo tena iishi arudi.
Na Wajackoyah.
My friend, Wajackoyah kura 500.
Na Wajackoyah.
Hii Kenya sasa tuko, hii Kenya tuko serious. Hatutaki mtu anatuambia ati tuuze makende ya fisi.
Tuko serious bana. Ai.
Tutauza, soko iko wapi?
Yako nayo.
Iko wapi?
Alisema Mchina.
Kama kwa Kenya walikataa hii ajenda yake ya kuuza makende ya fisi, si yeye afuge nyoka apeleke auze.
Alisema kuna ready market huko China.
Sisi tujinunue nyoka. Kama anataka nyoka auzie wa mapasta wakubwa kubwa hao wa Mount Kenya. Mimi nataka kusema hivi. Hii Kenya mapasta wa kusema ukweli ni pasta wawili. Pastor Owuor na Ezekiel.
Ezekiel wawili peke yake.
Owuor na Ezekiel peke yake. Kama Owuor anaweza danganya Kikuyu, auze shamba ampelekee pesa Bondo.
Eh?
Huyo ndio pasta ukweli.
Ai. Ah, wewe ni wa ukweli.
Huyo ndio pasta ukweli. Manyuru ni pasta ungani? Manyuru mwenye anakanyaga shetani na mguu, ati riswa, riswa. Na shetani alikaa na Mungu kwa meza.
Huyo ni wa Kalonzo. Huyo ni wa Kalonzo.
Akimuomba anataka kwenda kuhangaisha Ayubu. Mimi nataka kusema Mackenzie ni nani bwana? Mackenzie ni nani? Mackenzie pia ni wa ukweli. Mackenzie pia ni ukweli. Nilikuwa nasahau.
Alitoa mpaka msichana diaspora.
My friend, kudanganya mloya atoke Bungoma awache unga aende kufia kwa msitu huko. Wewe unafikiri ni kazi rahisi? Wewe baba yako amewahi danganya wangapi? Kwa hiyo Mackenzie pia ni pesa ukweli.
Uconvince.
Kudanganya mloya na Mkisii na kudanganya Bukusu na kudanganya Kikuyu atoke hapo wache njae aende kufia kwa msitu.
Na koti kubwa.
Hiyo ni kazi ngumu sana. Kwa hivyo hao ndio mapasta wa ukweli. Pastor Ezekiel, chukua ile kanisa Mombasa, aende ujenge Mount Kenya. Enda hapo. Watangazie tu kitu moja. Ukiwa mwanamke single wewe utaona Mungu direct. Tuma sadaka. Watatuma sadaka, watakuwa wengi. Mimi nashanganga na hii Kenya. Ati mtu anasema ati wakuu wako wengi.
Wanazanga saa ngapi? Na Kikuyu akizaa mtoto mmoja lazima anunue Probox ndio azae wa pili. Sisi Western huku Waluhya wanazaa ovyo ovyo kama hawa hawana kazi. Wakirudi kwa nyumba ni kuzaa tu, hawana kazi. Hawa wako na kazi gani? Mjengo wataenda saa 3 kukulana, hawa hawana kazi.
Vibaya.
Kikuyu sahii baada ya kumudhuru sahii mwingine bado anauza dawa ya mende sumu ya panya na amelewa tayari.
Eh.
Amekaa hivi, dawa ya mende sumu ya panya. Sahii hata tangazi hivyo. Amekaa hivi na hoja.
Kweli.
Kuuliza ni bure, kujibiwa ni bure, kwenda na dawa ndio pesa. Yeye amelala kwa street hivi. Alafu unaniambia ati hao watu ndio wako wengi. Wanazaa saa ngapi?
Wanajaza.
Na sisi sahii hatuna kazi. Mimi nikishatoka mjengo yangu hii kwa nyumba, nataka mtoto. Kama uzai rudi kwenu. Mluhya anazaa mpaka twin sita. Kikuyu hawezi zaa twin sita. Kikuyu anazaa twin sita aje? Na kifua inatoshana na boloyeng. Matako inatoshana na mandazi shilingi 5. Alafu mtu anasema ati yeye Kikuyu iko mingi. Kikuyu unaweza hesabu tumbo yake. 1 2 3. Matako iko hapa chini. Inatembea hivi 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 hivi. Alafu mtu anasema hapa Kikuyu wako wengi.
Hiyo ni hate speech.
Muache ujinga. Sisi kama Wajaluo na Waluhya, sisi ndio tuko wengi na Oria. Oria ukitembea kutoka hapa mpaka pale, ukutana na Oria 10.
Ni wengi.
Amebeba mtoto na baada ako na mimba.
Wanaenda kama stairs mdogo mkubwa.
Sasa pia tuko na Waburundi. Waburundi pia wamekuja kama Wajaluo, kama faranga. Mburundi ni mwerevu, anauza kahawa na mandazi. Ikibaki anapelekea watoto. Kaeni chini mkule, leo kazi ni mbaya. Kikuyu anauza dawa ya mende, sumu ya panya. Kitu hata isiponunuliwa huwezi pelekea watoto. Ala, mtu anasema ati Kikuyu anajua biashara. Biashara gani? Biashara gani? Ya kuuza dawa ya mende, sumu ya panya, kuuza mwiko. We mwiko yako ilivunjika lini? Ati mtu imekaa. Mtu anasema ati ameuza mwiko akanunua Probox. Kwani watu wangapi mwiko yao imevunjika? Wacheni ukora bwana. Hiyo ni pesa yetu ndio mnaiba hapa, mnadanganya ati mtajua kwa umbwa ni nje raundi. Asanteni.
Koti kubwa.